Isiharibike, ile wamefanyia kazi miaka, wamefanyia kazi kwa miezi mingi, ikifika sokoni iwe ni mahali pazuri, wanaweza kuuza mali yao wapate pesa na tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tumekubaliana watu wa Kajiado? Tuko pamoja? Mwisho, mimi nimekubaliana na nyinyi na mumeona ya kwamba tumesema hii Kenya hatutaki siasa ya bure, hatutaki siasa ya mgawanyiko na siasa ya ukabila. Sote tunataka kutembea pamoja kama Wakenya. Mi nauliza nyinyi watu wa Taita Taveta na Kajiado, mko tayari tufanye siasa ya ukabila ama mnataka ya muungano? Ile ya kuunganisha Wakenya? Tuunganishe Wakenya. Ndio munaona hata mimi wale tulishindana na wao nimesema mambo ya kushindana imemalizika. Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini hata na wao tumeshikamana ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mambo ya maendeleo ni ya muhimu kuliko faida ya kiongozi ama chama. Hii barabara ikijengwa, watu wa vyama vyote watatumia hii barabara. Ni kweli ama si kweli? Watu wa jamii zote wakiwemo hata wazungu watatumia hii barabara. Ni kweli ama si kweli? So ya muhimu sio mirengo ya chama, ya muhimu sio yale mengine yote ambayo tunaambiwa. Ya muhimu ni transformation ya Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi nimefocus kwa transformation ya Kenya. Hii barabara tujenge, sitima tuunganishe, masoko tujenge, affordable housing tuendelee nayo, mambo ya universal health coverage tuendelee nayo, kupanga ajira ya hawa vijana tusonge mbele nayo. Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4, William Ruto, William Ruto, 4 hours. Sasa mi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi, sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. Sasa mi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazie Wakenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Na watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision, otherwise wataungua. Shauri yao ama namna gani, my friends? Tuko pamoja? Yes. Mi nataka niwaulize hawa, please, bei ya ukabila imeshuka sana, so msijaribu kuuza ukabila, bei ya ukabila iko chini. Tafuteni sera ya kuuliza wananchi, mtuambie mpango yenu mbadala. Sisi barabara ndio hii tunajenga, yenu mpango yenu ni gani? Yetu affordable housing inasonga mbele, yenu ni gani? Hapa mambo ya universal health coverage tunaendesha Kenya, yenu ya mbadala ni gani? Sisi tumepanga ajira ya hawa vijana kwa affordable housing, kwa digital jobs, kwa export of labor, kwa mambo ya manufacturing. Mpango yenu kwa vijana ni gani? Ama mnapanga tu maandamano? Kwani maandamano ni kazi mtu anaweza kufanya alipwe? Hawa watu wanatuhadaa sana. Sijui kama tunaelewana jameni. So I want to tell fellow leaders, let us unite. The country wants transformation. I am focused on the transformation of Kenya, on making sure that these roads are built in every part of the Republic of Kenya, on making sure that there is equity and equality in every part of the Republic of Kenya, that we roll out universal health coverage that is going to make sure no Kenyan is left behind, that we have a funding model that making sure that even children from vulnerable backgrounds have access to education, making sure that we roll out a proper plan on matters agriculture so that we can secure our country and we can eliminate the shame of hunger. That is the plan that is going to change Kenya. Hii siasa ya ukabila, migawanyiko, sijui nini, haiwezi kubadilisha nchi yeyote. Tuko pamoja jameni? Watu wa Kajiado mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi. Tuko pamoja? Basi mimi sasa, kwa sababu viongozi hapa ni wengi, si ndio?
Wacha niwaulize ama governors wetu watuanzishie hii mkutano. Wewe wa kujaa,